Crazy Rocket now available on PMBet.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa, kwanza ninayo furaha kubwa kusimama mbele yenu usiku huu, na furaha yangu haiji tu kwamba taasisi iliyo chini ya wizara ambayo Mheshimiwa Waziri tumepewa jukumu la kuisimamia na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya vizuri kwenye jambo hili. Kwanza sherehe ya kicorporate kweli kweli, lakini jambo linalokwenda kushereheshwa hasa ndio jambo la msingi. Lakini pia kama msanii wa muda mrefu ambaye mambo yanayoonekana kwamba ni changamoto kwa wasanii yananikera na yanapopatikana masuluhisho na kuwa na furaha sana. Raha yangu haiji tu kwamba taasisi iliyo chini ya wizara ambayo Mheshimiwa Waziri tumepewa jukumu la kuisimamia na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya vizuri kwenye jambo hili. Kwanza sherehe ya kicorporate kweli kweli, lakini jambo linalokwenda kushereheshwa hasa ndio jambo la msingi. Lakini pia kama msanii wa muda mrefu ambaye mambo yanayoonekana kwamba ni changamoto kwa wasanii yananikera na yanapopatikana masuluhisho na kuwa na furaha sana, huu usiku ni mzuri mno. Hongera sana COSOTA. Na pamoja na kwamba sherehe hii sehemu kubwa ni ugawaji wa mirabaha, yani maokoto, ambayo najua wengi ambao siwaoni katika sherehe za namna hii wametokea leo. Oh my, asio. Lakini kubwa zaidi ni kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ilifanya marekebisho ya sheria ya hakimiliki na hakishiriki ya mwaka 99 mwaka 2022, ambapo iliongeza kipengele kinachoruhusu kampuni binafsi za wabunifu wenyewe kuanza kukusanya mirabaha na kuigawa kwa wabunifu hao. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa watu waliopiga kelele sana, nimesimama bungeni mara nyingi kuhakikisha hili linatokea, na ndugu yangu Babu Tale tulikuwa tunakaa tunachangamsha akili kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kutokea, ili kwanza kupunguza malalamiko, lakini kuongeza wigo na uwezo wa ukusanyaji wa mirabaha ile, ambapo inamaanisha moja kwa moja wasanii mmoja mmoja na taifa mwisho wake linakwenda kufaidika. Kwa hivyo jambo hili kutokea inamaanisha lile jambo ambalo tulikuwa tunalipigania kwa muda mrefu limekwenda kukamilika. Na kama ulivyoona Mheshimiwa Waziri, kuna wakati unaitwa hapa kama naibu waziri, lakini mara kofia zinachanganyika, unavuliwa kofia kepu yako, unavalishwa barakashe, unaambiwa wewe ni mwanzilishi wa hii TAMRISO, njoo hapa ufanye uzinduzi na vitu vya namna hiyo. Lakini kwa ujumla wake ni shughuli nzuri sana, ni jambo la kujivunia, na ni imani yangu TAMRISO itakwenda kufanya kazi nzuri kama ambavyo tumekubaliana na kama ambavyo alipo imetoa mafunzo, na naamini yatazingatiwa, utaratibu wote utafuatwa. Hatutafika mahali tutiane aibu COSOTA wakatunyang'anya hii leseni ya kukusanya na kugawa mirabaha kwa wabunifu wenzetu kwa sababu tu tumekiuka yale ambayo tulikuwa tumekubaliana nao. Kama litatokea hilo, mimi nitakuwa wa kwanza kuwakana ndugu zangu. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mambo mengine, wiki iliyopita tuliona kwamba kulikuwa na malalamiko na yakawa yamezidi sana ya wasanii kuhusu kazi zao kutumika kwenye digital platforms, Na wakakosa manufaa ambayo walikuwa wanayastahili, na malalamiko yamekuwa yakijirudia rudia mara kwa mara. Sasa mimi kwa maelekezo yako Mheshimiwa Waziri, niliwaelekeza COSOTA na BASATA kwa kuwapa siku 7 watuandikie ripoti kama wanafahamu kuhusu malalamiko haya na namna ambavyo wameyashughulikia mpaka kufikia wakati malalamiko yanaendelea kuongezeka. Kwa hivyo siku 7 zilikuwa zinakamilika leo, na niwapongeze COSOTA na BASATA. Nilikuwa na ngoja nione kama hawataleta ripoti zao, lakini wamezifikisha kwa muda. Na sasa lililobaki ni mimi naandika maoni ya kile ambacho kimetoka kwenye ripoti zao na kuandikia Mheshimiwa Waziri na mapendekezo yangu ya namna ambavyo hatua inayofuata inapaswa kuchukuliwa. Lakini niwahakikishie ndugu zangu wabunifu, ndugu zangu wasanii, ili jambo linakwenda kufikia mwisho. Nawapa pole sana kwa yale ambayo yamekuwa yakiwapata muda wote, lakini sio lengo la serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuacha kazi zenu zikauzwa kwenye digital platform na msifaidike. Kwa hivyo kama kuna wakati ambapo jambo hili tunakwenda kulichukulia hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria bila kukiuka utaratibu na sheria yoyote, basi ni huu. Kule mtaani tutasema sasa hivi ndio show show kweli. Sawa jamani. Kwa hivyo ripoti yangu itamfikia Mheshimiwa Waziri kesho na nitamwekea mapendekezo yangu ya namna ambavyo tunataka kulishughulikia jambo hili, na naamini tunakwenda kulipatia ufumbuzi. Kazi yangu ilikuwa ndogo sana Mheshimiwa Waziri, lakini sisi watu wa Muheza tunasimama kila siku mbele ya watu kuongea. Ukishaona watu unataka kusema na kusema na kusema. Kwa hivyo nikuombe radhi, nimechukua muda wako kidogo, nilikuwa shughuli tu ya kukukalisha hapa.
Lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Hamisi Taletale, yeye ni mjumbe wa kamati yetu ya masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, na yeye jioni ya leo yuko ndani ya nyumba kwa niaba ya kamati yetu ya utamaduni, sanaa na michezo. Tunaye pia Saidi Yakub, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunamshukuru sana, another jembe, haya ni majembe ya serikali. Chini ya timu hii mambo yote yanakwenda vizuri kabisa. Lakini pia nitambue uwepo wa Daktari Emmanuel Shengoma, mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa, wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo. Tunao wakuu wa idara na taasisi za wizara yetu utamaduni, sanaa na michezo, wote wote natambua uwepo wenu. Hongereni sana kwa kuwa pamoja jioni ya leo. Kutokana na muda na watambua kwa ujumla wenu. Tunaye pia Amadu Ba, yeye ni mwakilishi wa mkurugenzi wa shirika la Miliki Bunifu Afrika, yani the African Regional Intellectual Property Organization, ARIPO. Asante sana kwa kuwa pamoja. Dada yetu mpendwa Doreen Sinare, afisa mtendaji mkuu na msimamizi wa haki miliki, ofisi ya haki miliki Tanzania. Hongera sana kwa kazi nzuri, unaupiga mwingi. Ndugu Godfrey Nyaisa, mtendaji mkuu.